Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Dawati la habari kuu leo tupo Jangwani kuangalia hali ya mazingira hasa katika kipindi hiki cha mvua. Fuatana nami Shununa Haji. Ni eneo la Jangwani ambalo linatumiwa na wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam kupita kwenda mjini ama maeneo mengine ya jiji hili. Siku zote eneo hili ni korofi hasa katika kipindi cha mvua kutokana na kutuama kwa maji na wakati mwingine barabara hii kushindwa kupitika. Leo dawati la habari kuu linashuhudia eneo hili kuwa shwari licha ya mvua za jana kunyesha, huku vyombo vya usafirishaji vikiendelea kupita kama kawaida, lakini kazi kubwa hapa inayoendelea ni usombaji wa taka katika mto huu wa Msimbazi. Mtazamaji wa Daily News Digital, hii ndo hali halisi ya sasa hivi ambayo inaendelea hapa Jangwani jijini Dar es Salaam kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Unavyoona mto huu jana ulikuwa umefura maji mengi sana, lakini sasa hivi tunaona jitihada za serikali kuhakikisha kwamba takataka zote ambazo zinazuia maji kupita kwenye mto huu zinatolewa kwa haraka sana. Lakini ni yapi maoni ya wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili kuhusiana na mvua ambazo zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam?
Changamoto tunazokutana nazo hapa Magomeni, kiukweli changamoto ni nyingi, na hususan kwenye masuala ya maji. Maji yanaingia kwenye majumba ya watu, maji yanaathiri watu, maji yanaathiri magari na wanadamu pia, sio wenyewe yanatuathiri kutokana na uchafu wa mazingira. Maji yanaingia ndani usiku wa manane, watu wamelala, yanaathiri watu, magari ya watu yanakwama, na pia hata afya zetu zinakuwa ziko kwenye uimara kwa sababu ya haya maji, ni maji yaliyotuhama. Sasa sijui hilo serikali wanalionaje au wanaliongeleaje au wanalichukulia mtazamo gani, kwa sababu tunaoathirika ni sisi. Umeona? Tunaoathirika ni sisi wananchi, sababu unakuta mwananchi umepanga, una vyombo vyako, maji yameingia ndani, yameondoka na tuvile tu vyombo, unaanza tena upya. Kwa hiyo tunaoathirika ni sisi, sio serikali. Kwa hiyo wanabidi wakae waangalie wanatusaidiaje sisi.
Lakini kwa jana mvua ambayo imenyesha, kitu gani ambacho kikubwa ambacho kimeweza kutokea hapa?
Kitu kikubwa kilichoweza kutokea mi naona ni kama maji kujaa hapa Jangwani. Kuna gari kama mbili zimezama, umeona, ila zilifanikiwa kutolewa. Ndo kama hivyo mambo, yani athari za nyumba zilikuwa jana sio nyingi sana. Lakini kama hivi kujaa maji hapa, na hata kama sio athari kubwa, lakini maji kujaa hapa pia na yenyewe ni athari, kwa sababu kuna watu wanapita hapa, kuna watoto, kuna nini, Kwa hiyo anakuwa sio vizuri zaidi.
Lakini pia tunaona kwamba takataka sasa hivi hapa zinaondolewa tofauti na zamani. Watu walikuwa wanasema kwamba mvua ikinyesha hapa takataka zikijaa hapa zikiwa nyingi zinachukua muda mrefu zaidi kuja kuchukuliwa, lakini tunaona kwamba mvua imenyesha jana tu imeleta kidogo, imesukuma sukuma mji kidogo, lakini sasa hivi tunaona takataka zinatolewa. Wewe kama mkazi wa eneo hili una lipi la kulizungumzia kuhusiana na taka hizi ambazo zinaondolewa sasa hivi kwa wakati?
Kwa sasa hivi naona hili jambo analolifanya ni sahihi. Na kidogo maendeleo ya kata yetu au eneo letu hili kidogo imekuwa ni sawa, kwa sababu zamani ulikuwa unaweza kukuta uchafu umekaa zaidi hata ya mwezi mzima huko hapa, lakini sasa hivi mvua ikinyesha leo, kesho wanakuja kutoa kidogo. Tuseme madiwani wetu au viongozi wetu kidogo wanajitahidi kwa hilo swala, wanajitahidi kwa uwezo mkubwa kabisa. Na hilo tusiongee uongo, kwa sababu zamani ulikuwa ukija uchafu kama hivi ni muda mwingi sana mpaka inafika hatua maji hayapiti, lakini sasa hivi kidogo naona baada ya malalamiko mengi ya wananchi na malalamiko kufika sehemu husika, naona wameamua kufanyia kazi.
Changamoto ni kujaa maji ghafla barabarani, na unajua maji yakija kwa wingi kwa mara moja, mito inashindwa ku accommodate hiyo situation. Kwa hiyo inakuwa mara moja yanachukua muda kuondoka. Kwa hiyo magari yanakuwa kidogo yanakuwa usumbufu kupita barabarani kwa sababu ya maji.
Lakini pia baadhi ya wananchi walikuwa wanalalamika kuhusiana na swala zima la mvua ikinyesha mto huu ukijaa na takataka kama hivi zikiwepo, ucheleweshaji wa kuja kuondolewa hizi taka unakuwepo kwa asilimia kubwa sana. Lakini tunaona serikali jana tu mvua imenyesha, lakini leo wamekuja kutoa. Hii inaleta taswira gani katika jamii?
Kwa hiyo serikali inajitahidi sana, kwa sababu huwezi kuilaumu serikali kwa sababu ya Ya takataka, kwa sababu takataka ni endelevu, zinakuja kufuatana na mvua inaonyesha huko, zinakuja zinaongezeka kila wakati. Hata wangeanza asubuhi mpaka jioni zingelikuwepo, kwa sababu mvua inaendelea. Kwa hiyo serikali inajitahidi na wakandarasi wanajitahidi kuondoa takataka hizo.
Lakini pia kutokana na baadhi ya watu pia wameambiwa kwamba wahame mabondeni, na haswa kipindi hiki cha mvua inaweza kuleta athari kubwa sana katika jamii. Una kipi cha kuambia wakazi wa eneo hili?
Kwa hiyo watu wanabidi wafuate ushauri wa viongozi wa serikali, kwa sababu hali ya hewa inabadilika muda wote na ni hatarishi, kwa sababu mabondeni ni hatari kwa ujumla wake. Ukiangalia, usingejitahidi kutoa takataka au nini kupanua mito, leo ingekuwa kadhia kubwa sana kwa wakazi wa maeneo haya. Lakini watu wajitahidi kufuata ushauri wa viongozi wao.
Lakini pia kuna mvua hizi za ambazo sio wakati wake. Unakuta mvua inanyesha tofauti na vile ambavyo sisi tumezoea kwamba masika mvua itanyesha, lakini tofauti na masika mvua inaweza ikanyesha. Hii tunazungumziaje ama unashauri nini mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa?
Of course, sema ni bahati mbaya watu hawana utamaduni wa kufuatilia utabiri, lakini ni vizuri watu wawe wanafuatilia utabiri kusudi wawe wanaenda na wakati.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Licha ya kukubali kuwa eneo la Jangwani ni eneo hatarishi kuishi, lakini wananchi hawa hawakusita kutoa shukrani kwa serikali kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya kuhakikisha wakazi wa eneo la Jangwani wanakuwa salama na shughuli nyingine zikiendelea kama kawaida.
Kitu kikubwa ambacho kwa kweli kinatuathiri sisi maeneo haya kwa hivi sasa, tunaipongeza serikali pia kwa kuweza kutengeneza tuta hili ambayo kama mnavyoliona tuta hili kwamba limesaidia wakazi wengi wa bondeni ambao walikuwa wanapata changamoto mara kwa mara, mtu unapojaa maji yanaingia ndani, lakini kwa kipindi hiki kidogo tumepata nusura. Tunaishukuru pia serikali kwa hilo. Na kitu kimoja ambacho kinachangia sana kwa taifa, na imani ili jambo linapotokea basi huduma nyingi za kiserikali pamoja na watu binafsi zinakuwa zinakwama kutokana na hali ya kujaa maji katika barabara ya Morogoro Road. Hali hii inapelekea viongozi wa serikali kufunga barabara hii ili mradi ya kwamba huduma zisifanyike kutokana na maji kuwa mengi. Kwa hiyo kwa hali hii ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, niseme kwamba serikali imefanya kazi katika umakini mkubwa sana. Kwa mfano kama mimi nizungumzie katika bonde la Jangwani hivi sasa, serikali tunaipongeza kwa majukumu ambayo imeamua kuyaleta kwamba tunatakiwa tufidiwe sisi na tuondoke. Kwa kweli jambo hilo mimi nimuombe tu Mheshimiwa Rais aendelee kutoa msukumo mkubwa kwa viongozi wengine ambao wako chini yake, awaambie tu kwamba ile jambo lifanyike kwa wakati, kwa maana si hatujui hizi mvua zitakuwa zina ukubwa kiasi gani kulingana na hali tuliyoona jana.
Dr. Ladislaus Chang'a ni mkurugenzi mkuu wa TMA.
Katika mamlaka za miji na wilaya, athari ambayo tunaibainisha ni pamoja na kwamba vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Hivyo ushauri unaotolewa ni kwa mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Kwa sekta ya afya tunaona kwamba athari mojawapo ambayo inaweza kujitokeza ni pamoja na mlipuko wa magonjwa kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji taka unaoweza kusababisha na maji kutuama na kutiririka. Ushauri unaotolewa kwa sekta ya afya na wadau wote wa afya ni pamoja na jamii kuchukua hatua stahiki kwa kuhakikisha usafi wa mazingira yanayowazunguka na kuharibu mazalia ya mbu na kudumisha usafi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.